Wekundu wa Msimbazi Simba Sports wamerejea leo nchini wakitokea Sudani ambako walikuwa wanacheza mchezo wao wa tatu wa kundi A wa klabu bingwa Afrika dhidi ya Al Merrikh, ambapo walifanikiwa kuondoka na walau pointi moja ugenini kwa kutoka sare ya kutokufungana magoli 0-0. Baada ya mchezo huo kumalizika, leo imewasili jijini Dar es Salaam kwa kupitia Ethiopia. CEO wa Simba Sports Barbara Gonzalez naye alikuwa ni miongoni mwa watu ambao wamewasili leo pamoja na timu kutokea Sudan. Na anaelezaje ushindi, lakini vipi alipata nafasi ya kuangalia AS Vita wakicheza na Al?
Iko. Mike iko.
Moja away na tunaendelea kupambana ili tushinde hapa Mkapa, mechi yetu ya Al Merrikh na mechi yetu ya AS Vita. Yes. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa matokeo mazuri. Unajua kupata point moja away ni kitu kikubwa. Labda wanasimba saizi tumezoea kupata matokeo mazuri. Ile mechi ya AS Vita imetupa motisha. But cha msingi tuna safari ndefu, tunahitaji minimum points 10. Al Merrikh wanapokuja tarehe 16 lazima tupambane ili tutoke na point 3, na inshallah AS Vita wakija pia hivyo hivyo. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, asante.
Maswali mengine? Umesikia matokeo ya Al Ahly? Niki. Mimi niko hapa. Aha.
Sijalala, ndio maana nilikuwa naangalia mechi.
Hujalala jana?
Ni advantage kwetu kwa sababu hao watu wanapo drop points ni faida kwetu kwa sababu saizi jiulize, miaka miwili iliyopita wewe ungetarajia kuona Simba iko top of the group, point 7, clean sheet, kila kitu?
Aha.
No ways. So
Jana mama, lakini baada ya matokeo furaha yako ulikuwa katika motion gani?
unajua kwangu nahitaji ushindi na tulitarajia ushindi. Tuliprogram kichwani, tactical, kila kitu kwa ajili ya ushindi. Kama Mwenyezi Mungu hajatujalia ushindi ndio hivyo tu. But tuna safari ndefu, game tatu, miwili labda tuna uhakika fulani kwamba tutapata ushindi huku Mkapa, washabiki wetu watahamasisha ili wape wachezaji wetu motisha mpaka tupate matokeo. Tumwombe.
Madam, kuna kitu kinaendelea kwenye social networks kuhusiana na Bernard Morrison na coach, head coach, kwamba kuna ugomvi kati yao, ndio maana kocha alimwacha kwenye kikosi ambacho kilisafiri kuelekea Sudan. Wewe kama bosi wa timu, hili limekaaje?
Ni uongo, ni uzushi, ni uongo. Unajua mara nyingine waandishi wa habari lazima uchuje vitu na lazima utumie investigative journalism. Investigative journalism ni nini? Ufanye utafiti mpaka utoe story. Kama unataka kuuza peji na kupata followers, ndio unatengeneza story za uongo. Inanikumbusha upande wa pili walivyotengeneza zile stories, sijui Kagere anapigana na mtu sijui nini. Haisaidii, haijengi. Leo focus ingekuwa Simba imerudi, ina safari, ina game tatu, watakuwa wanajipangaje, but mwisho wa siku mtu mwingine amejaribu kutengeneza story which is unfair na ni uongo. Kwanza unajiharibia mwenyewe kama mwandishi, ya pili unamharibia yule mchezaji, atajisikiaje? Why? Why watu wananifanyia hivi? Why bado hawana nia njema na mimi? Bernard Morrison is a good player, he's a very disciplined player. Ni sababu za kiufundi ndo amebaki, siwe zile rumors ndo zimezunguka kwenye mitandao. Sawa, asante.
Asante mama.